Kweli kweli itakuweka huru. Ewe baba uikamate kweli, ewe mama uikamate kweli, nayo kweli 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 itakuweka huru, nayo kweli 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 itakuweka huru.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Huwezi mwona Mungu bila kunyenyekea.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Ni heri tunyenyekee kwa Mungu wetu.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Huwezi mwona Jehova bila kunyenyekea.
Kumwona Mungu wahitaji kunyenyekea na kutimiza haki yote.
Ni heri tujishushe ili tumwone Mungu wetu.
Matendo yako yakushuhudie, mwenendo wako ukushuhudie, tabia yako ikushuhudie, maisha yako yakushuhudie, matendo yako yakushuhudie, mwenendo wako ukushuhudie, tabia yako ikushuhudie, maisha yako yakushuhudie. Ukisha kuitimiza kweli yake Kristo, ukisha kuitimiza kweli yake Kristo.
Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima matendo yawe safi. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima tabia iwe njema. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima uambatane naye. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima matendo yawe safi. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima tabia iwe njema. Kwa kuwa ukitaka kumwona Mungu lazima uambatane naye. Shikamana,
Na utakatifu wa Bwana,
shikamana,
shikamana na utakatifu wa Bwana, kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo,
kwa kuwa yeye utakatifu.
kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo.
Oh mama, hey.
Shikamana na utakatifu wa Bwana,
Oh shikamana,
shikamana na utakatifu wa Bwana, kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo,
oh kwa kuwa mama mama mama.
kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu bila huo. Shikamana.
Amen. Basi nimlete katibu wangu mzuri, hatujakuwa naye kama takribani kama wiki moja au tatu mbili. Nimefurahi kumuona. Kwanza amependeza. Piga makofi kwanza, amependeza. Mbona makofi ya uchoyo? Ongeza makofi basi. Karibu katibu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nilikuwa nateta naye naambia kwamba lakini Jumapili ile iliyopita nilikuwepo na ile tena nilikuwepo, si ndio eh? Kwa hiyo hapa kama Jumapili tatu sasa nimekuwepo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapenda anione nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa muangalie mchungaji huyu, askofu huyu, kile anachokisema hapa, ujue Mungu anashughulika na maisha yetu. Jamani, kuna mambo mengi tu ambayo yanaendelea kutokea. Tushike neno la kiunabii kila linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha baba mchungaji. Then utaona Mungu anafanyaje? Anafanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo tutazipata shuhuda nyingi tu.
Kwa hiyo tarehe 30 tutakuwa na maombi ya masaa 24. Tujitokeze, tuje tushikamane na Bwana na sadaka za ukombozi, tuje tulete, tujue tunatoa kwa Bwana ambaye anafanya Septemba iteme, na inawezekana tutapata tena unabii mwingine kwamba Disemba, Novemba itaendelea kutema, baraka zimekuwa zimefanyaje, zimeachiliwa. Haleluya! Naomba simama juu nimlete baba mchungaji. Makofi kwa Yesu! Makofi kwa Yesu! Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa kweli Septemba imefanyaje? Imetema. Nani amemuona Bwana leo? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani napenda kumshukuru Mungu kuanzia sifa mpaka kuabudu. Nimemuona Bwana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mbarikiwe sana wasifa wote na kuabudu. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Makofi mengi kwa Bwana, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umemwona Bwana, basi ujue ni machozi ya watu yamesababisha ukamwona Bwana. Haleluya, haleluya. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Nikuombe ukae. Mimi nianzie hapo hapo kuunganisha kwa mama. Ni ukweli kabisa, yaani maombi yangu sijui niseme ni ya tangu lini. Nilitamani sana sana sana. Na sio mimi tu, hata wakati nakuja kwenye maombi jioni hapa nakuta wanaoongoza maombi hawaisahau kuiombea Jumapili Mungu aonekane. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kwa maombi ya ziada, omba sana Mungu atutembelee, tumuone katika kipindi cha sifa na kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nikamwomba Mungu sana katika hiki kipindi cha sifa na kuabudu kwamba Mungu aonekane kwa kila mmoja? Ni kwa sababu yani kanuni kuu nne za kufungua milango ya mafanikio, moja ya kanuni hizo nne ni kusifu na ni kumsifu Mungu pamoja na kumwabudu. Kwa hiyo tukikosa hiyo kwenye kile kipindi cha kusifu na kuabudu, kuna milango mingi utakuwa bado hujaifungua. Ikiwepo pia kumuelewa mwalimu atakaye kufundisha, mlango utakuwa umefungwa. Kwa hiyo unaweza ukatoka haujapokea kitu. Lakini pia Mungu anaweza asikufunulie katika yale uliyoyasikia. Unayasikia kawaida, lakini Mungu huwa anafunua yale uliyosikia kulingana na maisha yako unayoishi, kulingana na uhitaji wako ulionao. Sasa kama hukuweka hiyo misingi kwenye sifa na kuabudu, unaweza ukakuta unatoka kama ulivyoingia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kuomba sana sana, na nikajua kabisa kwamba hapa ninaingia leo, yani leo kutakuwa kuna upako usio wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Nafika kwenye sifa, yani tulivyokuwa tunaendelea, naona kama tunasukuma jiwe, kama tunasukuma, kuna hali fulani ambayo bado wingu zito. Waliokuwa rohoni wanaweza wakawa wameona. Lakini kiukweli niliendelea kumlilia Mungu, nikamwambia Mungu, hivi kweli mimi kukuomba kote kule, mbona sione mpenyo? Naona kwa watu, yani mtu mmoja mmoja tu, mbona sioni kanisa zima umeachilia upako? Nilijikuta nalia sana hapa hapo madhabahuni. Nikamwambia Mungu, hapana, hapana, tosha. Nikamwambia Mungu, sio hivyo nilivyokuomba. Sasa kitu ambacho Mungu alichoniambia nikiwa hapa hapa, akasema katikati yenu kuna watu wamejichanganya.
Mimi Mungu siwezi kushuka kwa utukufu ule unaoutaka wewe, siwezi kushuka. Watu wamejichanganya, watu wamebeba vinyago moyoni mwao, watu wamefanya uasi, nashukaje? Nililia sana. Kamwambia Mungu, hapana Mungu, hata kama kuna dalili hizo, mbona wakati wana wa Israeli walivyofanya uasi, walivyokukosea wewe, alisimama mtumishi wa Mungu Daniel akakwambia, Bwana, pamoja na kwamba hao watu wamekukosea, lakini naomba rehema kwa ajili yao, naomba rehema kwa ajili yao, naomba uachilie rehema kwa ajili yao. Mimi natubu kwa niaba huyo mtu aliyefanya huo uasi, huyo mtu aliyebeba kinyago, naomba rehema kwa ajili yake, ili watoto wako wengine wahudumiwe. Yaani kaona kwa namna fulani hivi kama wingu limeanza kufanyaje? Kuachilia. Lakini kiukweli wewe ulioko hapo unaisikia maneno haya, Mungu aliniambia, yani Mungu alinilazimisha nisimamishe kipindi cha sifa, nisimamishe mwalimu, nimwambie subiri kwanza, nimwambie huyo mtu aliyefanya uasi atoke aje atubu. Lakini kamwambia Mungu, Mungu itakuwaje? Huyu mtu atajisikiaje? Naomba nisamee mimi. Sema naye kwa njia nyingine, lakini mimi kufanya hivyo bado wakati wake. Mungu ninaomba bado wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikamwambia Mungu, sema naye kwa namna nyingine. Sasa kitu kilichonitia moyo, Mama Boni kwenye wimbo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Boni kwenye wimbo wake. Nikasema asante Yesu kwa sababu umemtumia Mama Boni kusema na huyo mtu ambaye alimelinajisi kanisa mpaka ulitaka usishuke ili utuhudumie. Akaimba wimbo unaozungumza kwa habari ya kujichanganya, si ndio? Akazungumza kwa habari ya kwamba ukiwa kwa Yesu, yani kaa kwa Yesu, usijichanganye. Hebu ongea maneno machache kwa habari ya wimbo wako ule, usemaje? Chukua mic hapo, chukua mic.
Sema ndugu, nauliza umeokoka? Kama bado una dini ujiulize.
Unaona? Basi imetosha mwana wangu. Yaani kama umeokoka na kama haujaokoka ujiulize. Manake kama unaamua kuungana na watu waliokoka, basi na wewe amua kufanyaje? Kuokoka. Unasikia mwanangu, ngoja nikwambie. Kila kitu huwa kuna wakati wake. Inawezekana huko nyuma tumeenda hivyo tu, lakini kuna wakati ambapo Mungu anasema sasa yatosha, na sio mara moja. Mungu anasema, akawaambia hivi, niliwaacha mfanye muyafanyayo kwa sababu ya ujinga wenu, lakini sasa ninaagiza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema sasa ninaagiza kila mtu atubu. Na wanangu, nataka nikwambie, huu ndio wakati wa hilo neno kutimia kwenye kanisa letu. Kila mtu aamue kukaa mbele za Mungu yani kukaa kwenye njia kuu. Otherwise Mungu atakuaibisha. Mimi nakueleza, Mungu ametuacha, tumefanya tuliyotaka. Hata mimi inawezekana nimefanya navyotaka, lakini sasa sio wakati ule. Na kama unataka kumuona Mungu akifanya mambo ya ajabu mpaka watu washangae, mpaka watu wakushangae, kaa kwenye njia kuu. Kwa hiyo Mungu nikamuomba sana Mungu. Nikamwambia Mungu, sema kwa njia nyingine. Kwa kweli litakuwa ni jambo geni sana kwenye kanisa langu. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Itakuwa kitu cha mshtuko sana. Nashukuru Mungu, Ujumbe kupitia wimbo wa mama nani amesema, kama haujaokoka wewe ni mtu wa dini, unakuja kanisani, unafanya mambo yako unavyotaka, alafu unakuja kanisani umebeba vinyago, rizi umevaa, alafu unakuja kanisani, unatupunguzia nguvu ya Mungu. Mungu anashindwa kutembea. Watoto wameimba hapa mpaka na magoti. Tunataka tukuone Bwana, tunataka tukuone. Mimi sijajua hata wale waliokuwa naimba kama walikuwa hawaoni uzito fulani. Lazima kuna uzito fulani walianza nao. Nataka nikuone. Mungu ananiambia siwezi, hawezi kuniona. Katikati yenu yuko na, kuna mtu amenajisi kanisa. Nikuombe. Niomba rehema kwa ajili yako na Mungu amesikia. Leo iwe nini? Leo iwe nini? Ukija nyumbani mwa Mungu, make sure yani umejichunguza, umejitafakari, umeangalia. Wewe ni mwanadamu. Unaweza ukajikuta tu bila kutegemea umefanya vitu vya ajabu, lakini bado unaye mwombezi. Unapoingia mbele zake unasema nakwenda kumwabudu Mungu, basi huo unakuja mbele za Mungu aliye hai, Mungu mwenye jicho la kukuona. Wakati unafanya yote hayo alikuwa anakuona, lakini alikuacha. Alikuwa na uwezo wa kushusha radi ukafia hapo hapo, lakini alikuacha. Kwa nini? Ili upate nafasi ya kutubu. Are we together? Namshukuru Mungu tunayemuomba na anajibu. Sema amina kubwa. Mungu na akubariki sana wewe ambaye ulitamani Mungu ashuke. Na nimepata pia uthibitisho, kumbe Mungu ulishuka mpaka mama anakuwa shahidi kwamba amemuona nani. Lakini hicho kitu hakikuwepo pale mwanzo, pale mwanzo hakikuwepo. Mpaka nabii wa Bwana anamwaga machozi madhabahuni, ndio Mungu akaamua kuachilia. Amen. Kwa hiyo jamani, naomba tuamue, tuamue, tuamue. Tuamue kabisa, kwa kumaanisha tuamue. Haleluya. Jumanne ndo siku ya mkesha huu wa nini? Wa kumaliza mwezi na kupokea mwezi mwingine. Lakini ndo siku ambayo tutafanya lile tukio ambalo Mungu alisema na mimi kwa habari ya watu ambao walifanya maagano kabla hawajaokoka, walifanya maagano au walifanywa maagano na wazazi wao, lakini wanajua kwamba mimi nilifanywa maagano na wazazi wangu, na maagano hayo ni ya kawaida, pengine unaweza kuona ya kawaida, lakini kuna maagano mengine magumu magumu, yaani pasipo kujua ukajikuta umefanya maagano magumu. Na hayo maagano mpaka leo, pamoja na kwamba umeokoka na maandiko yanakuambia hivi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, lakini sio kwa maagano hayo uliyoyafanya, ni magumu. Na kuna mambo mengine ukubali ukatae, wewe mwenyewe hutaweza kujitoa katika hicho kifungu, hutaweza. Lazima ahusike nani? Kuhani wa Bwana, nabii wa Bwana. Wana wa Israeli wakawa nalia, wametoka, wameshatolewa kule utumwani. Wanaenda sasa kwenye safari ya kwenda nchi ya Kanani, wakafika bahari ya Shamu. Nini kilichotokea? Kilio kilitanda, si ndio? Yaani kila mtu analia, manake anaona mbele kuna bahari. Akiangalia huku ni mlima, akiangalia huku, akiangalia nyuma jeshi la Farao linakuja wangu wangu na magari kama yote. Kilio kilitanda. Lakini Biblia haisemi kwamba Mungu akawaambia wana wa Israeli. Ila alimwambia, alisema, akamwambia Musa. Mungu akamwambia nani? Musa. Mbona Mbona mnanililia? Mbona watu wako wananililia? Akatoa agizo kwa nani? Kwa Musa, waambie. Waambie. Yaani lazima uwe na mtu wa kukutamkia, lazima uwe na mtu wa kukuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima katika maisha yako uwe na mtu wa kukutamkia, mtu wa kukuambia alioambiwa na Mungu. Lazima awepo mtu wa kukuambia alioambiwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama una kiroho cha kiasi gani, lakini kuna maeneo ambayo wewe mwenyewe huwezi mpaka ahusike Mungu mwenyewe. Na Mungu ili ahusike huwa anawatumia watu wake aliowaweka kwa niaba yake. Ngoja tukiendelea na somo tunafikiri tunaweza tukanini. Kwa hiyo wewe mlete mtoto wa maagano. Kuna maagano ambayo ulifanya wewe na Mungu. Ukamwambia Mungu, naomba mtoto wa kiume, naomba mtoto wa kike. Na Mungu akafanya hivyo kwa uaminifu. Na mtoto anaendelea vizuri kabisa, yani ni baraka. Lakini ukisahau kwamba yule mtoto ni wa Bwana, kama unataka awe huru kwako, lazima uhakikishe umefanya replacement, yaani umefanya exchange. Lazima utoe kitu ambacho kitakuwa kimesimama badala ya yule mtoto. Nikasema kuna maagano ya kipepo. Wengine wamepata watoto kupitia waganga wa kienyeji. Wengine wamezaliwa kupitia waganga wa kienyeji. Wanajua hata mama yako alikuhadisia kwamba yani wewe, yani nilikaa miaka nenda rudi sikupata mtoto. Lakini nikahangaika mimi na baba yako kwa mganga mpaka umezaliwa. Inawezekana hizo story unazo na leo umeokoka. Sikiliza, lazima ufunguliwe kwa neno la kinabii, uweko huru. Amen. Mimi sikulazimishi, yani swala la sadaka silazimishi, lakini ndio mfumo. Si unanielewa? Hakuna maombi yoyote yanaweza kwenda tu hivi, lakini sadaka huwa inaendelea kusimama pale kwa niaba yako. Wakati mchungaji hayupo tena au wewe haupo tena kuendelea kuomba, ile sadaka ndio inasimama pale kwa niaba ya hicho kitu ulichokitaka kifanyike. Amen. Amen. Ndio maana Biblia inasema sadaka unena mema mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Sadaka unena mema. Manake wewe wakati wote huwezi kukumbuka, lakini sadaka ile iko pale mbele za Mungu muda wowote, inanena mema juu ya kwa nini ulitoa ile sadaka. Sasa wewe ndio utaangalia kama unaona tatizo lako ni jepesi kiasi cha kumtania Mungu, ni afadhali tu usimpe, ukamwahidi tu kwamba Mungu nitakapopata nitakupa, lakini usifanye kitu kwa mzaha. Yaani unapofanya kitu, fanya kitu kwa kumaanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo hayo yatafanyika hiyo siku. Lakini hii wiki hii siku hiyo ni siku ya kuitamkia Oktoba. Oktoba. Hebu sema kwa nguvu, Oktoba. Sikiliza, tumeanza Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Septemba. Ni namba hii, namba moja moja, si ndio? Lakini tunaingia Oktoba. Ni namba ngapi? Maanake kuna moja alafu kuna sifuri mbele yake. Tutaenda mwezi wa 11, kuna moja alafu kuna moja mbele. Yaani hii miezi kuanzia huu wa 10 mpaka wa 12. Sikiliza nikwambie mwanangu, kaa vizuri. Yaani kila kitu ni mara mbili mbili, kila kitu ni mara mbili mbili. Kama ni kufanikiwa ni mara mbili, kama ni kuongezeka kiroho ni mara mbili, kama ni biashara ni mara mbili, kama ni kibali ni mara mbili, kwa jina la Yesu. I believe Mungu anakwenda kufanya kama tutakavyotamka sisi.
Double double. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutaiambia Oktoba. Wewe ambaye Septemba ilitema, kile kitu kilichotemwa kama ni endelevu basi unakiambia double sasa. Kama ni pesa iwe double, kama ni kibali kiwe double, kama ni upako wa Mungu uwe double, yani kila kitu kiwe mara mbili yake. Katika jina la Yesu inawezekana, sema amen. Kwa hiyo usitamani kukosa. Amen. Usitamani kufanyaje? Usitamani kufanyaje? Kwani jamani watu hapa sisi yani Roho Mtakatifu hakunisukuma kutamka swala la kuajiriwa permanent. Hatukutamka hapa. Alafu sio lazima ujue kama nitamka, kwa sababu mtu unashika kile ambacho kinakuhusu wewe. Lakini kama kulikuwa kuna mtu anatamani kuajiriwa permanent, nafikiri hilo atakuwa amelisikia. Sasa kama mmoja wetu ndio Mungu alimlenga, ndio huyo kaajiriwa permanent, manake na wengine wataendelea kufanyaje? Mungu ameweka mfumo wa ajabu sana. Mimi nilikuwa sijaujua, lakini ashukuriwe Mungu aliyefunua hii siri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usitamani kabisa kabisa kukosa. Usitamani kabisa. Usitamani kabisa. Hebu sasa, hebu fungua pale, fungua hilo, ili toa hilo turubai hapo, toa, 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 toa. Alafu kuna viti viko hapo, naomba vilete huku. Hebu sema Septemba. Sema Septemba. Unaona Septemba ile imefanya vitu vyake. Sema amina kubwa. Septemba imeachia. Jina la Bwana libarikiwe. Imemwachia mtu akapita. Manake sikiliza nikwambie mwanangu, inawezekana wewe huwa unatamani sana kufanya jambo zuri la baraka kwa ajili ya Mungu, lakini umekamatwa, usifanye, usifanye. Kwa nini? Anajua utakapofanya inabidi huyo aliyekuwa anakuambia usifanye, inabidi akuachie, alafu zile baraka za Mungu zifanyeje? Zikujilie. Sasa hebu fikiria pale unapoona ni mtu mmoja tosharapatakatoko patakatoko patakatoko rasheketoko. Hebu mama Mshimbula njoo, njoo. Sijui Mungu huyu. Yaani Mungu. Yeye ndo anajua nafsini mwangu. Yeye ndo anajua nafsini mwangu kwamba Mungu amfanyie nini, amfanyie nini mwanamke huyu. Mungu amfanyie nini? Yeye Mungu ndo anajua. Alafu uzuri zaidi ni kwamba Mungu anaona ndani ya moyo wake hitaji lile la moyo wake. Sikiliza, nasema hivi kwa jina la Yesu, hitaji lile la moyo wake analolitamani kufanya, huu ndo wakati. Huu ndo wakati kwa jina la Yesu. Huu ndo wakati wa kuachiliwa kila kitu alichokitaka kiwe mikononi mwake katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kitu kilichokuwa kimesimama kinyume naye leo kishushwe kuzimu. Leo kishushwe kuzimu. Kilichokamatia watoto wake katika kufanikiwa, kilichokamata familia yake katika kupata kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu, kilichokamatia kwa jina la Yesu leo yaachie. Nasema leo yaachie. Mama huyu akamtolee Mungu sifa na shukrani kwa matendo makuu ambayo atamfanyia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila atakayesimama kinyume na wewe na kutangazia hataweza kwa jina la Yesu. Wote watakaoona hasira juu yako watatayarika, watafadhaishwa, wataanguka chini na hawatakuwa kitu kwa jina la Yesu. Tosharamataka tokoshakaraboti. Haleluya Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tenda mengi makubwa kwa watoto wake, kwa mume wake, kwenye biashara zao, mashambani mwao, mifugo yao, kwa jina la Yesu. Bwana ajifunue. Bwana ajifunue. Bwana ajifunue.
katika jina la Yesu. Kosharabatakashorabatakatikishera matonta rishiribokontoramasi. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haujabadilika, haujabadilika na hautobadilika. Sio kitu chepesi Mungu. Shoraba takatu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siri hii umemfunulia Baba, asinyamaze, asinyamaze, asinyamaze. Shekatokarabatakati risheri moko toko sharakatiki tikiro mosoyo taka. Haleluya, Yesu wa Nazareti, unaweza, katika jina la Yesu. Bwana na akubariki. Mwenyekiti wa kwaya pamoja na kamati yako, godoro 60 zile mmepewa kama mtaji wa kuikuza kwaya kiuchumi. Sasa hakikisha unatafuta wateja kwa jina la Yesu, hata kama watakuwa ni mbali, wanafanyia vikao, sijui mikutano, sijui nini. Ukifanya mahesabu yako ukijua ya kwamba kitakachobaki kitaongeza mfuko, fanya hivyo. Lakini hakikisha kuna watu ambao kitu ambacho sio chake huwa anajisikia tu kukiharibu kwa makusudi. Kumbuka tulikuwa tunachukuaga magodoro chuo na wapa watu. Tena tuliwapa watu walikuja kushuhudia habari za Injili huku. Yaani zile godoro mzee walikuwa wananyofoa, wanaenda nazo vipande vile wanaenda navyo uani. It's very wonderful. Yaani shetani ni mjinga. Sasa ukiwapa, unawapa condition, lirudi kama lilivyokuwa. In case of any distortion, umwambie lazima una replace. Manake bila hivyo yanaweza akachakaa hela haijarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Bora tena mngemwambia tu, ungetupa hiyo hela tu ikae huko kwenye account kuliko yaharibike kabla haijarudi maradufu. Viti vile mzee Mnyamkokoma, naomba ushughulikie kuviandika. Kuna na viti vingine ambavyo vilikuwa havijaandikwa, vikishaandikwa vitumike, kwa sababu Mungu analeta watu, viti havitoshi. Mungu ameanza kumleta bibi asiyekaa kwenye kiti ili kwamba yani asubiri watu viti viandikwe na watu wengine wanaokaaga kwenye viti. Bibi, Mungu akubariki. Bado nipo baba yako, tunaendelea na Bwana. Na leo ukitoka lazima ukale kiti moto, maana umerudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na huyu mwanangu ambaye ameokoka leo, mi naona tubatize Jumamosi mzee. Jumamosi kuna issue? Kuna jambo lolote Jumamosi au ndo mazoezi yenyewe ya mwisho mwisho? Tunabatiza saa 4. Kwa hiyo mwanangu mtumishi wa Mungu, tutakuwa na ubatizo, alafu ndo utakuwa umefaidi, kwa sababu ukiokoka tu unatakiwa ubatizwe bila kuchelewa, katika ubatizo wa maji mengi ambayo ndio agizo la Yesu. Watu wengi wamefeli sana na wanafikiri wanaenda mbinguni. Kwenda mbinguni sio kwamba ni matendo mema ya mtu. Kwenda mbinguni ni kulitii neno la Mungu. Kama uliambiwa batizwa kwenye maji mengi alafu ukajitia kiburi, nataka nikuambie hivi, hata ungelitoa sadaka mabilioni, mbingu haiwezi kaja kwako. Unapita wapi? Wakati huo ni yani kile kitendo ni moja ya funguo la geti. Kama kuna geti ngapi mpaka ufike mbinguni, kila geti lina funguo yake. Kuna geti la kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kuna geti la kukiri kwamba, yani la kukubali ubatizwe. Kuna geti la kutii neno la Mungu na kulitenda. Kuna geti. Hayo yote ni funguo. Kwa hiyo ukishakosa funguo moja, mbinguni kwako ni ngumu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hebu tuende tukaangalie leo Bwana ametuandalia nini.
Bwana ametuandalia nini siku ya leo kwa ajili yetu? Tuna somo zuri sana la baraka. Sijajua Mungu atalifunuaje kwako, sijajua Mungu atasemaje, kwa sababu pamoja na mhubiri kuongea, lakini Roho Mtakatifu anahusika kukutafsiria humu ndani ya moyo wako. Sasa namuomba Mungu aishie milele katika jina la Yesu akufafanulie kulingana na uhitaji wako katika jina la Yesu. Akufafanulie uelewe sawa sana uhitaji wako katika jina la Yesu. Fahamu kuomba katika majira sahihi. Fahamu kuomba katika majira sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusikia sauti za watu kwa sababu niko na watu, na hizo sauti pia zina maana sana kwenye mambo ya video huko, zina maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fahamu kuomba katika majira sahihi. Kumbe kuna majira na kuna nyakati ambazo ukizilenga na ukaomba, mambo yanakuwa mepesi sana. Yaani majibu unayapokea kiwepesi sana. Hautafanya kazi iliyo ngumu kivile, kwa sababu umegundua wakati mwafaka wa kufanya ombi fulani. Sio kila wakati uombe vitu ambavyo sio wakati wake. Unaweza ukaomba kitu ambacho Mungu anapoangalia kwenye ahadi zake anaona kwamba sio wakati wake. Kwa hiyo utaona Mungu amenyamaza, ukafikiri hajakusikia, lakini amenyamaza kwa sababu umeomba kitu ambacho sio wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue ahadi za Mungu katika maisha yako ni zipi na kwa wakati gani, ili ukishajua kwamba huu ndo wakati wa Bwana katika maisha yangu, basi muendee Mungu sasa katika kumuomba kitu kulingana na wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunao vijana wetu wa kike na wa kiume, wengi wanategemea, wanatamani kuwa na familia zao, wanatamani kuoa, wanatamani kuolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiomba kuolewa kabla ya wakati wako ni hatari sana. Ni hatari sana, kwa sababu Mungu atanyamaza, na atakaponyamaza utaona kana kwamba Mungu hakujibu, alafu ukafanya maamuzi ya kitoto, ukafanya shortcut, alafu ukapoteza kabisa hatima ya maisha yako. Lakini ukishaona kwamba wakati wa kuolewa umefika, ndio wakati wa kumwomba nani? Kumwomba Mungu kwa majira sahihi, na utaona uwepesi sana wa kuomba katika hilo. Jina la Bwana libarikiwe. The same thing applies kwa vijana wa kiume. Lazima uombe wakati umefikia majira. Amen. Sasa kuna majira ya kiumri, lakini kuna majira ya maandalizi. Tuko pamoja? Kuna majira ya maandalizi, kuna majira ya kiumri. Sasa majira ya kiumri unaweza ukayafikia, lakini katika swala zima la maandalizi ukawa hujafanya. Sasa kwa namna ambavyo Mungu anakupenda na hataki upotee, utamuomba lakini hatakupa. Kwa sababu anajua kama atakuruhusu uoe wakati huja na maandalizi ya kulea familia, anajua atakupoteza, utakuwa tapeli wewe, utaanza kulaghai watu, utaanza kusema uongo kwamba mke wangu anauma, kumbe haumwi, huna hela ya kula. Kwa hiyo utamwacha Yesu katika mazingira hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima Mungu umuombe Mungu kulingana na majira sahihi. Alafu Mungu anafanya on the spot. Yaani akishajua kwamba wewe umejiandaa, ni kijana wa kiume, kama ni kupanga, umepanga chumba kizuri, una kitanda kizuri, godoro zuri, una vyombo hapo, unajipikia na nini, na unajua kupika. Sio wewe mtu wa kula tu kwa mama ntilie. Huyo mwanamke utakayemuoa kuna siku ataugua, hawezi kupika, alafu wewe hujui kupika.
Taleta shida. Sasa hivi vyote unaviona ni vya kitoto, lakini Mungu anaviangalia. Umejiandaa. Jina la Bwana libarikiwe. It's more better kuchelewa kuoa kuliko ukawahi kuoa kabla ya wakati sahihi. Sio, unanielewa vizuri? Sasa kwa sababu shetani huwa anajua na huwa anatumia sana hii kanuni ya kumfanya mtu aombe kitu ambacho muda wake bado. Aombe kitu ambacho muda wake bado. Au atamani, yani anampa tu tamaa ya kutamani kitu ambacho muda wake bado. Yeye anaingiliaga humo. Yeye shetani ana uwezo wa kukupa. Amen. Ana uwezo wa kukupa kitu unachokiomba. Lakini sasa kwa sababu wewe umeomba kitu ambacho sio wakati wako, Mungu amenyamaza. Yeye anasimama badala ya Mungu, anakupa yeye. Lakini anapokupa yeye, anakupa kwa lengo la kukumaliza. Sijui tuko pamoja? Anakupa kwa lengo la kufanyaje? La kukumaliza. Kwa mfano, tuchukulie mfano, kijana binti ameanza kuomba kuolewa wakati wake bado, umri bado, wakati bado. Yaani kitu atakachokifanyia shetani ni kwamba hivi, atamwagia maroho ya tamaa kiasi ambacho hataweza kuvumilia zaidi ya miezi 6. Kwa sababu ameomba mwenyewe kwamba anataka kuolewa. Sasa shetani anajua kabisa huyu muda bado. Sasa anachokifanya, anakumwagia maroho ya tamaa za mwili. Akishakumwagia hayo maroho ni kwamba hivi utaomba, wewe unajua unaomba. Tena unaomba wakati mwingine kwa machozi, unafunga na kuomba. Sasa atatokea kijana. Tena wakati mwingine hata sio mlokole, ametokea tu kwenye dini fulani. Mtu unaanza kushangaa, unaulizwa maswali. Eti mchungaji, kwani watu wa Anglikana hawajaokoka? Kwani kuna nini? Unajua tayari hapa mambo yamepamba moto. Mpaka unakuja kuulizwa swali kama yule mchungaji, ujue huyu mtu anateseka katika kiwango ambacho at any time atakula mwereka. Sasa ukishamwambia mwanangu wale hawajaokoka, atakaa kama dakika kadhaa hivi anajiuliza aulize swali gani jingine. Jina Bwana libarikiwe. Tumewaona hao, sio kwamba nazungumza kitu ambacho ni nadharia tu. Mimi nimeona kama mchungaji, nimethibitisha watu ambao kwanza wametamani kuolewa kabla ya wakati wao na akaona muda unaenda, alafu walipoona walokole hawatokei, wanatokea tu wapagani, akajichomeka kwa wapagani. Lakini nini kilichotokea? Hamna maisha hapo. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Ameenda kule ndo anakuta ehe, kumbe tuko zaidi ya 10. Tuko zaidi ya 10 humu. Shetani anatengeneza mazingira. Ukiomba kitu kabla ya wakati wako atakupa. Alafu akishakupa ujue ni maangamizi hayo. Amen. Kwa hiyo usijaribu hata kidogo kuomba kitu ambacho wakati wake bado. Unaenda mbele za Mungu na muomba Mungu, naomba nisaidie usafiri. Natamani kuwa na gari. Natamani kuwa na gari. Wakati huo wewe unakaa kwenye nyumba ya kupanga. Wakati huo wewe hauna mtaji wowote utakao kusaidia kufidi mafuta na service ya hilo gari. Alafu unamuomba Mungu gari. Sasa kama anakupenda atanyamaza tu, hatafanya chochote. Lakini kama ungemuomba Mungu, naomba nipe hela ninunue kiwanja, wala isingechukua hata miezi. Muujiza ungetokea, ungenunua kiwanja. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu anajua ni stage ya kwanza kutoka kwenye hali ya ubachela, hiyo ndio stage ya kwanza, utanunua kiwanja. Utaenda utamwambia Mungu nitie nguvu, nataka kujenga. Mungu atakutia nguvu, utajenga. Jina Bwana libarikiwe. Alafu utamuomba tena, Mungu ninaomba, kama ulikuwa hujaoa, Mungu naomba nioe. Yaani on the spot anakupa tena mke mwema. Kwa sababu anajua unakwenda step by step. Na unaomba kitu kwa wakati sahihi. Haleluya. Haleluya. Na Muomba Mungu, Mungu naomba, unajua jirani yangu ana yani lile redio lake lisabufa lile linapiga mpaka yani mpaka na mimi nipate la kwangu, tushindane kwenye nyumba ya kupanga. Alafu kitanda una godoro umeweka chini, unataka sabufa. Alafu kwa ujasiri kabisa unamwambia Mungu naomba. Wewe Mungu hawezi kufanya. Mungu anajibu maombi uliyoomba kulingana na wakati wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo nimetoa tu mfano wa kawaida sana ambao tumeuzoea, lakini hebu tuende kibiblia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuomba kwa wakati na muda sahihi. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Sharapotoko takasharabata. Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 14. Mwanzo 15.
Nitasoma. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Ishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Mungu anaongea na Abrahamu, anamweleza kwa habari ya uzao wake, anamweleza kwa habari ya jinsi watu wamejichanganya, wamemwacha Mungu wa kweli, wakaambatana na miungu mingine. Mungu akatoa hukumu akasema, hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi yao. Si mnakumbuka wana wa Israeli, uzao walijikuta wako Misri, nchi ya utumwa, si ndio? Kwa sababu ya njaa wakakimbilia kule, wakazaliana huko huko, ikawa nini, taifa kubwa likakule. Lakini Mungu anasema watakuwa wageni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Na ndivyo ilivyokuwa. Wana wa Israeli wamekaa Misri miaka zaidi ya 400, 430. Wamewatumikia kwa kiwango cha hali ya juu, wameteswa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wameteswa sana. Lakini sasa napokuambia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua kwamba je, hiki kitu nachokiomba ni wakati wa Mungu? Je, ni muda wa kumtaka Mungu anisaidie sasa katika eneo fulani? Ni la muhimu sana. Tusome Danieli 9:2-3. Danieli 9:2-3. Danieli 9:2-3.
Tasoma. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka.
Hebu ishia hapo kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kusoma vitabu nilifahamu. Alifahamu nini? Endelea hapo.
Hesabu ya miaka
Hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
kwa kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
kwa kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
yaani miaka 70.
yani miaka 70. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yani alipo Yerusalemu, yani nani Daniel katika harakati za kusoma kitabu, katika harakati za kusoma historia za nchi yake na matukio yaliyotokea, ikafika mahali akakutana na hiyo habari kwamba kuna muda ule wa miaka 70 wa kutimizwa kwa ukiwa wa Yerusalemu umetimia. Kwa sababu Walihukumiwa, Mungu aliwahukumu, Mungu aliwatupa katika mateso, katika utumwa. Wamekuwa watumwa wa wafalme wa kimataifa miaka 70. Lakini Mungu ndivyo alivyosema, mtakuwa watumwa miaka mingapi? 70. Sasa Daniel katika kutafuta, katika kusoma, akakutana na hizo habari. Akajua, mbona mwaka 70 imeshafika? Akajua ndo wakati wa kufanyaje? Wa kwenda kumuomba Mungu ili sasa auondoe ukiwa wa Yerusalemu, auondoe ukiwa wa Yerusalemu. Na Biblia inatuambia Daniel alimuomba Mungu kwa habari hiyo, na siku ile ile alijibiwa. Kwa wasomaji wa Biblia mnakumbuka, alijibiwa siku ile ile. Lakini Biblia inasema mkuu wa anga alimzuilia malaika Gabriel asipeleke taarifa kwa Daniel. Lakini Daniel alikaza kuomba kwa sababu alijua huu ndio wakati wa Bwana aliyeahidi, miaka 70 imeshatimia. Jina Bwana libarikiwe. Akaendelea kuomba na Mungu akamtuma malaika Mikael akaenda kupigana vita na zile falme zilizozuia majibu ya Daniel. Jina Bwana libarikiwe sana. Na majibu yakamfikia Daniel, na Daniel akajua kwamba huu ndio wakati wa Bwana sasa. Kwa hiyo kuta za Yerusalemu zitajengwa, kila kitu ambacho kilipotea kitarejeshwa, kila kitu ambacho Mungu alituondolea atatupa tena. Akaomba hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanangu kuhakikisha unaomba kwa wakati sahihi. Amen. Kuna siku ambayo nabii wa Bwana kupitia madhabahu aliwahi kukutamkia neno na mpaka yani sasa hilo neno halijatokea. Na je, huwa unamuomba Mungu kwamba Mungu kumbuka, ni ulitamka ukasema mwakani wakati kama huu nitakuwa nimejenga nyumba. Ulisema wewe kupitia mtumishi wako nyumba sijajenga. Huo ndio wakati maalum kabisa wa kumuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu alitamka kwamba mwakani utamiliki kitu fulani na ulikipokea kwa imani na ukatembea nacho, ule muda utakapofika na hicho kitu hakijatokea, ndo wakati wa kudai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hutatumia nguvu nyingi katika kudai. Pamoja na kwamba Mungu anasema ombeni bila kukoma, tafuteni taona, bisheni mtafunguliwa. Ni kweli, lakini ukiomba bila kukoma vitu ambavyo sio wakati wa Bwana, hutaona matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwepo katikati yako, awepo mtu, awepo muombezi, awepo mtu ambaye yeye ndo mwakilishi wako kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndo anasimama kukuombea wewe, kukutamkia wewe, kumwambia Mungu fanya hili sasa kwa ajili ya mtu fulani. Amen. Tunaita watu intercessor. Lazima awepo. Lazima awepo. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe huwezi. Lazima Mungu ahusike, na Mungu anahusika kupitia intercessor, kupitia muombezi, kupitia nabii aliyemweka kwa niaba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo wanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kama sikosei, wakati Apolo, Petro na mitume wengine wanashindana, wengine washirika wanasema sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Petro. Paulo akamwambia, sikilizeni niwaambie, yaani ninyi mnaosema ninyi ni wa Petro, ninyi ni wa Apolo, hamuelewi mnachokifanya, kwa sababu Apolo atamwagia maji, Petro atamwagia maji kwenye mshina wa mmea au katika kukukuza wewe katika ufahamu na maarifa, atamwagia maji. Lakini mwenye kukuza ni nani? Mwenye majibu ni nani? Akasema pia kwenye Mithali, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu linatoka wapi? Kwa Bwana. Maana yake kuna mambo mengine wewe utafanya jitihada zako zote, lakini lazima Mungu sehemu nyingine ahusike yeye. Kuna sehemu utahusika wewe, kuna sehemu Mungu atahusika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona mambo yamekuia magumu, jiulize sasa nampata wapi Mungu ili jambo hili yeye alimalize. Utaomba, lakini pamoja na kuomba lazima uende kwa intercessor, muombezi wako, amwambie Mungu sasa tenda, wakati umefika, huyu mtu mtendee fadhila, mtendee rehema, fungue ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tusome Mathayo 2:13 na 14. Mathayo 2:13 14.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
14,
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
19.
Hata alfajiri Herode,
Hata alipofariki Herode.
hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali ambapo Mungu mwenyewe lazima ahusike. Yesu alikuwa ni Mungu 100%, lakini bado aliuvaa mwili na alizaliwa na mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa majira yale yalikuwa majira ya Herodi kuua watoto wote wa kiume, kwa sababu Herodi alijua kwamba kuna mfalme amezaliwa. Sasa huyu lazima nimuue asije akachukua mamlaka zangu. Lakini Mungu yeye alichokifanya, akawatokea wazazi wa Yesu, Yusufu, akamwambia mchukue mtoto pamoja na mama yake, kimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo mengine Mungu akikwambia kimbia, kimbia. Usije ukasema mimi ninazo mamlaka kwa jina la Yesu. Unakwenda na maji. Sikiliza sauti Mungu amekwambiaje. Kama ni kukimbia, kimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu kuna watu wanakomaa wakati Mungu kabisa ameshakwambia ili usifanye, ili fanya kwa wakati huu, alafu unakomaa. Sasa akaondoka akakimbilia Misri. Mungu akaendelea kufanya michakato yake mpaka ikafika kipindi ambacho Herodi na wale watu waliokuwa wakimtafuta Yesu ili wamuue, wakawa wao sasa wameshakufa. Akamtokea tena akamwambia, sasa waweza kufanyaje? Kurudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini ninachotaka kukufundisha hapo? Lazima awepo mtu wa kukuongoza. Sio kila kitu ambacho wewe unaweza ukakijua. Sio kila kitu ambacho wewe unaweza ukafunuliwa. Sio kila kitu. Lakini kuna mengine Mungu atafunua kupitia watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atafunua kupitia malaika. Kama hajafunua kupitia malaika, atafunua kupitia watumishi wake. Na usipende sana malaika, manake malaika wanakujaga malaika wabaya, na wakati mwingine wanakuja malaika kweli. Sasa una uwezo kuweza kujua kwamba huyu ni malaika mbaya au huyu malaika wa kweli. Kwa sababu Biblia inatuambia hata malaika hao wabaya hujifanya kuwa malaika wa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tegemea sana kauli ya intercessor, kauli ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Tegemea sana ushauri wake, tegemea sana kutamkiwa na yeye, kwa sababu nilishakwambia hata kama atakutamkia kwa akili zake, lakini Mungu yeye huaga hakubali kumwaibisha mtumishi wake. Lazima atende. Lazima atende kwa jina la Yesu. Lazima atende kwa jina la Yesu. Haleluya. Kutoka 14, 13, 15, Biblia inasema akawaambia Musa, akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Musa anawaambia wana wa Israeli hicho anachowaambia amekipata wapi? Hicho anachowaambia amekipata wapi? Maana yake akakipata kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tunachojua ni kwamba alilolisema Musa ndilo ambalo Mungu amemwagiza kusema. Hata kama Biblia isingetuambia kwamba Mungu alimwambia, mbona watu mnanililia, waambie wasonge mbele. Hilo hatujalisoma, liko hapo mbele. Lakini yeye amesema sikilizeni, sikilizeni niwaambie, simameni tu wala msiogope. Mungu atafanya mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake mtumishi wa Mungu anayewakilisha watu, yeye mwenyewe naye anatakiwa sio na imani ya kusita. Akisikia na afanye. Mungu anisamee sana niliposikia sauti kwamba nisimamishe na nini tufanye ibada ya toba hapa, lakini nikasita. Ila nilimuomba Mungu na Mungu akanisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unatakiwa usiwe na mashaka yoyote katika kile Mungu anachokuambia. Usiingize ubinadamu wako. Fanya kama Mungu atakavyokuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akasema 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yeye ameshaambiwa, ameshawaambia, lakini bado analia. Anambia nini unalia Musa, unalia? We nabii, we tamka tu vitu, waambie wasonge mbele. Sasa Musa alikuwa anaangalia bahari iko pale. Sasa nawaambiaje wapite pale? Bahari ile pita pale, waambie wasonge mbele. Tosharapatakato. Kwa jina la Yesu nataka nikutangazie, lolote uliloliona gumu katika maisha yako, wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Chukua hatua ya kutenda, wala usiwe na mashaka katika jina la Yesu. Yuko Bwana nyuma yako atakaye kubeba katika hilo, katika jina la Yesu. Na nakutamkia kufanikiwa mara tu utakapoanza kuchukua hatua. Mara tu utakapoanza kuchukua hatua ufanikiwe katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walipoambiwa songa mbele, na wenyewe wakaanza kusonga mbele. Walipokanyaga, mtumishi wa Mungu alipopiga maji tu. Lakini kama wasingenyanyuka na kufanya kuchukua hatua, kuthubutu, kisingetokea chochote. Kwa kusema hivyo, kwa jina la Yesu, huo ugumu unaouona leo na utangazia ukanyamaze kimya utakapoingia kwenye kutenda katika jina la Yesu. Utakapoingia kuchukua hatua, Bwana na afanye papo kwa papo katika jina la Yesu. Chosharakatoko shakarabu. Musa aliambiwa waambie waendelee. Waambie waendelee mbele. Waendelee mbele. Songa mbele mwanangu. Magumu yapo, changamoto zipo. Lakini si kwamba Yesu kalala. Yesu anakujua. Yesu anakufahamu vizuri sana. Na mahitaji yako anayajua. Wewe endelea kuomba. Wewe endelea kumlilia Mungu. Wewe endelea kumlilia Mungu wewe kama wewe. Lakini nabii wa Bwana anakutangazia kwamba hivi wewe songa mbele katika jina la Yesu. Bwana hajakuacha, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Jitafakari, jiulize, kwa nini Bwana amekuwa hivi? Labda kanyamaza, labda umeona ugumu, ni wakati mwafaka kabisa wa wewe kupewa unachotakiwa kupewa, lakini hujapewa. Tafakari njia zako. Angalia kama uko njia kuu au umetoka katika njia kuu. Angalia kama unaliamini neno ambalo wewe unalitumia katika maombi yako au una mashaka nalo. Hivyo vitu vya kuchunguza. Lakini kama hivi vyote viko salama, usiogope wala usifadhaike. Bwana anakwenda kufanya katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Bwana anakwenda kufanya. Haleluya. Toshara mataka. Kutoka 2:2 mpaka 3. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3, na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Mstari wa 5 anasema, basi binti Farao akachukua akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alijua kwamba Musa ndiye atakayekomboa watu wake kule nchi ya utumwa. Mungu alijua. Na kwa wakati wake mtoto yule alizaliwa, lakini alizaliwa katika majira ambayo sio sahihi. Na alichokifanya Mungu akatengeneza mfumo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikwambie mwanangu, chochote kitakachosimama kinyume na wewe ambaye Mungu ameweka mpango wake ndani yako hakitofanikiwa katika jina la Yesu. Lazima kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Sema amen. Lazima kusudi la Mungu litimie, alafu mtukuze Mungu kwa kishindo katika jina la Yesu. Mtoto akachukuliwa akaenda kulelewa katika nyumba ya mfalme. Miaka ikaenda, miaka ikaenda, ilipofika majira ya ukombozi. Sikiliza, wakati sasa Musa ameshakuwa mkubwa, na Mungu sasa majira yanakaribia ya kukaa utumwani miaka 400 yanakaribia tena, yameshatimia. Musa anajisikia kabisa, mimi hapa siwezi kukaa, pamoja na kwamba kila kitu kipo, kila kitu kipo, kama ni kitimoto anakula, kama ni nyama za kuku anakula, mikango yote, yaani manjumatu yote kama yote, lakini akasema hapa sio pa kukaa, naenda mimi kukaa na mama yangu ambaye ni mtu wa kawaida tu sana, kama ni tembele nitakula, kama nitakula, lakini hapa tena hapana. Manake Mungu akaondoa kabisa ile hamu ya kukaa tena kwenye nyumba ya mfalme. Kumbe Mungu anamkusudia kwenda kutimiza kusudi lake katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wakati huo huo ukisoma Kutoka 3:7 mstari wa 10 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeona haya mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya teso ambalo umeendelea kuteseka, Bwana wa mbinguni na asikie kilio chako katika jina la Yesu. Leo Bwana na asikie hicho kilio. Umelia sana, umelia sana kwa sababu ya shida fulani, lakini natamka kwa jina la Yesu leo Bwana na asikie kilio chako katika jina la Yesu. Ulitamani kujenga nyumba, hujajenga mpaka leo. Bwana na asikie kilio chako katika jina la Yesu. Ulitamani kumiliki usafiri wa gari, kumiliki usafiri wa pikipiki, ulitamani kumiliki mashamba, mpaka leo hujamiliki. Natamka kwa jina la Yesu, Bwana na akusikie kilio chako leo katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa umelia, miaka imepita, haujapata mtoto.
Miaka inapita hujapata mtoto. Sikiliza nikwambie, majira ya Mungu ya wewe kuwa na mtoto ndio huu. Kama unakaa ndani ya ndoa na hujapata mtoto, hayo ni majira ya kumwambia Mungu haki yangu iko wapi kwa habari ya mtoto. Sikiliza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iwe leo mwisho wa kuteseka kuomba kwa ajili ya mtoto. Bwana na aachilie mtoto kwako katika jina la Yesu. Bwana na afanye muujiza leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Takapoingia mwezi wa 10 tusikie shuhuda za dabodabo katika jina la Yesu. Tosharapatokosharamatakati. Lazima Mungu afanye, kuna majira yake. Unapoomba kitu wakati wa Mungu ni wakati wa kupewa. Kama haujapewa, jua ya kwamba liko shetani, liko mizimu, iko kitu ambacho kimesimama kinyume. Lakini kwa sababu Mungu amekuona, sema amina. Kwa sababu Mungu ameona mateso yako na kilio chako, natamka kwa niaba yake Mungu kwamba hilo teso leo mwisho katika jina la Yesu. Toshakatakapotokoto rishekaramosokota. Haleluya Yesu. Bwana na akafanye na kuzidi kwa kitu chochote ambacho umekisubiri kwa muda. Leo Bwana na akupe kukipata katika jina la Yesu. Kinachotakiwa mbele za Mungu ni kwamba uwe unaomba kitu ambacho ni majira ya Mungu. Kama bado sio majira ya Mungu utasubiri, lakini usikome kuomba. Ombeni bila kukoma. Anasema msijisumbue katika jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali. Ukiona unachelewa usijisumbue kwa kufadhaika wala kwa kuumia wala kwa kufanyaje. Wewe lia mbele za Mungu tu. Mwambie Mungu wewe peke yako ndio unayeweza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Umesubiri ajira kwa muda mrefu na mpaka leo bado hujapewa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huu ni wakati maalum. Bwana amesikia kilio chako na akakupe kazi katika jina la Yesu. Pokea kazi katika jina la Yesu. Tena kazi nzuri ya baraka katika jina la Yesu. Bwana afanye kitu cha ajabu sana katika maisha yako. Hata watu watashangaa jinsi utakavyoshangilia katika jina la Yesu. Kama unaamini, mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Toshiri matoko palaka shikitigle baba patakala shelebo shokola matika ntata yeshereboti katika jina la Yesu. Bwana amashuka. Bwana akasema nami nashuka, nami nashuka niwaokoe, nami nashuka nikawape mahitaji yao. Leo Bwana anashuka katika mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Leo Bwana anashuka katika mji wa makimbilio kwa jina la Yesu, ili aje akuokoe na taabu yako, ili aje akuokoe na machozi yako. Bwana aje akufute machozi katika jina la Yesu. Hebu simama, hebu simama, mwambie Baba asante kwa ajili ya ahadi zako hizi. Mwambie Baba asante. Kwa jina la Yesu. Bwana na akushukie leo. Bwana na akupe taji lako leo, kwa sababu ni wakati mwafaka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, mwambie Baba ninakushukuru kwa haya yote ulionibariki. Tosharamatakatokoposhorobatakate shindiribo santatita. Hallelujah Yesu. Shakarabosokotokoparabasa. Every closed door today will be open. Today every door must be open. Toshola bataka. Be open. Choshara batakata. Be open now. Efata. Shele potoko pala shakata. Funguka milango iliyofungwa. Funguka matumbo yaliyofungwa. Funguka biashara zilizokufa. Funguka kazi zilizokufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante Bwana kwa kazi nzuri. Mwambie Bwana asante kwa mtoto mzuri. Mwambie Bwana asante kwa nyumba nzuri. Mwambie Bwana asante, asante Bwana. Asante Mungu kwa kuwa nitajenga nyumba nzuri, kwa kuwa nitamiliki kiwanja sio muda mrefu, na nitaanza ujenzi sio muda mrefu. Mwambie shakarabo, mwambie Baba, mwambie Baba wewe ni Mungu usiyesema uongo. Mwambie wewe Mungu usiyesema uongo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameahidi ya kwamba amesikia kilio chako. Bwana amesikia maumivu yako. Bwana ameona mateso yako. Bwana ameona, Bwana ameona, na leo anashuka, ameshuka, ameshuka.
Kwa jina la Yesu ameshuka, kwa jina la Yesu ameshuka, ili akupe hitaji la moyo wako, ili akupe kile unachokitaka. In the mighty name of Jesus, every demonic power and ancestral spirits that deceiving you that God is not able, kwa jina la Yesu leo na ashindwe, shetani ashindwe. Manipulation spirit, stop manipulating people right now. Shokotokopatakashara matakate ripo santa ripo sokora masekete rishekera basoko. Baba shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, hudumia watoto wako hawa. Baba yangu, Mungu wangu, angalia baba huyo analia kwa ajili ya nini? Wewe unajua analia kwa ajili ya nini? Mama huyo analia kwa ajili ya nini? Hitaji la moyo wake Yesu wa Nazareti. Baba, yatosha. Enough is enough. Enough is enough. Yatosha Baba, yatosha. Wamelia vya kutosha, yamelia vya kutosha. Umesikia, umeona kilio chao na mateso yao. Toshorapataka tokoshokorabatakate shendere bosa yatakate keposokorabata shirima katakate sharabo sarabo saraba shekerema taka shekelibo libosa lakataka lebo sokolia matikata shalamo tokulu. Haleluya Yesu likashalama tokoposhokulikapo tokotakacha. Yesu shuka Baba, guse kijana huyu, guse kijana huyu, guse kijana huyu, guse kijana huyu, guse baba huyu, guse baba huyu, guse baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata kwa amuru kila kiumbe, kila kiumbe kilichoko ndani ya tumbo la mwanamke aliyoko katika kanisa hili, aliyoko katika nje, aliyoko nje ya kanisa hili, lakini mtoto wa mji wa makimbilio, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia uzima na uponyaji ndani ya kichanga kilichoko tumboni mwake kwa jina la Yesu. Baba, endelea kumfundisha kwa hekima, endelea kumfundisha kwa maarifa huko huko tumboni kwa mama yake. Intoshokorabatakatokoshokorababa. Mizimu kwa jina la Yesu isifuatilie mizimu, kwa jina la Yesu isiwaguse watoto walioko matumboni, watoto wanaotarajiwa kuwekwa matumboni kwa jina la Yesu. Shokotoko parakata kashe riposokotoko paramatakatu kwa jina la Yesu, na kila atakayepokea muujiza huo kwa jina la Yesu Kristo, hapana kuharibu mimba katika jina la Yesu. Hapana mimba kuharibika katika jina la Yesu. Hapana mimba kuharibika katika jina la Yesu. Bwana na atende jambo jipya kwako. Kavato sakata katoko poshorobo tokota. Rishede tita ramasa kato. Ayakaraboso kotoko remasakate. Rikeshekirimo sokota. Shekirimasakata kabau. Shenderebo sakata kaporoko takata. Ifike wakati sasa, ifike wakati watu waseme, waliokuwa wanasema yuko wapi Mungu wao, waliokuwa wanasema yuko wapi Mungu wako, sasa wapige saluti, wamuone Mungu wako kwa ishara, wamuone Mungu wako kwa miujiza, wamuone Mungu wako akikubariki baraka ambazo watakapoona wenyewe watashangaa. Itoshoro motoko sharapatakatekeshe riposa ya marakatekeshe rikaposo, baraka za watoto, baraka za biashara, baraka za uzima, baraka za kila namna kwa jina la Yesu. Bwana na akaachilie kwako, maana amesikia kilio chako. Wewe ndio unajua kitu unachomlilia Mungu kila itwapo leo. Kile ulichokuwa unalia siku zote Mungu amesikia. Kile ulichokuwa unaomba siku zote Mungu amesikia. Kile ambacho unatamani Mungu afanye, Bwana anafanya sasa. Bwana anafanya sasa kwa jina Yesu. Bwana anafanya sasa kwa jina Yesu. Bwana anafanya sasa. Toshoko toko patakati. Riserebo sakata karabu. Shandaraba katiki mosoyo kwa tikapasa. Bwana afanya, Bwana afanya. Hebu kaa chini. Tushorobo toko shakata. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu mwenye nguvu, shorobo toshakera masoko. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, na ashuke akuokoe leo katika jina la Yesu. Na ashuke akupe taji la moyo wako leo katika jina la Yesu. Danieli 3:28 hadi 30. Biblia inasema Nebukadreza akasema, akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe, katika jina la Yesu. Shukura mataka. Sikiliza mwanangu, nikwambie, Umeamua kutoka ndani ya moyo wako kumpa Yesu maisha yako, na umeamua kuendelea kung'ang'ana ndani ya mji wa makimbilio pamoja na changamoto unazozipitia. Umelia, umeomba, umeomboleza, lakini bado matokeo hayajatokea. Ukasema, ukafika mahali ukasema yatosha, Mungu akinipa basi, asiponipa basi, lakini sitomwacha Mungu. Sikiliza mwanangu, leo muujiza wako unakwenda kutokea. Leo muujiza wako unakwenda kutokea. Hautakuwa wa kwanza. Hautakuwa wa kwanza. Alafu Mungu atatukuzwa mno kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yako wewe. Shadrach, Meshach na Abednego akasimama katika kumtetea Mungu, akamwambia Nebukadneza, sikiliza, sisi hatuwezi kumsujudia sanamu yako, Mungu yako hatuwezi kuisujudia sisi. Sisi tunaye Mungu aliye hai. Na hicho ndicho kitu ambacho umeendelea kushikilia, ndio maana bado upo. Kama usingelishikilia manake ungeshaona kwamba Mungu uliye naye hawezi, lakini umeendelea kuwepo kwa sababu umeamini ya kwamba hivi hutaweza kwenda kinyume na mapenzi na mpango wa Mungu alioweka yeye. Wakati wa Bwana utafika na haki yako utapewa. Sikiliza nikwambie, Shadrach, Meshach na Abednego alipoonyesha ule ujasiri, wakawakamata wakatupa kwenye lile tanuru la moto. Biblia inasema Nebukadneza mfalme anachungulia kwenye tanuru la moto, anakuta wako watu wanne, sio watatu tena. Alafu mbaya zaidi, kama walivaa suti, suti zao ziko vile vile. Kama walivaa kanzu, kanzu zao zilikuwa vile vile. Nguo walizovaa zilikuwa vile vile. Wanatroti kwenye moto. Jina la Bwana libarikiwe. Leo mfalme mwenyewe anasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie mwanangu, ng'ang'ana na huyu Yesu. Endelea kumshikilia huyu Yesu. Siku heshima yako itakapoinuliwa, watu wote watasema hakika Mungu wa walokole ndiye Mungu. Watu watasema hakika Mungu wa waliokoka ndio Mungu. Ndugu zako watasema hivi, wazazi wako waliokuwa wakikuzuia usiokoke, wazazi wako walikuwa wakikuona wewe mshamba kwa sababu umeokoka, watasema hivi, jamani, natangaza kwenye ukoo wetu hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa mwanangu fulani ambaye aliokoka na tumeona matendo makubwa ambayo Mungu wake amemfanyia. Hakuna Mungu awezaye kutenda ishara na muujiza kama yeye. Sema amina kubwa kama unanielewa. Sasa sikiliza. Kwa sababu hiyo umeendelea kumheshimu Mungu, kwa sababu hiyo umeendelea kumpigania Mungu na kumtetea. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lazima watu wote watamke waseme hivi, mama yule mlokole, kijana yule mlokole, baba yule mlokole, hakika ni mlokole kweli kweli, ni mlokole kweli kweli, kwa sababu Mungu amemfanyia mambo ambayo tulidhani hayatawezekana, kumbe yamewezekana. Nataka nikwambie mwanangu, umembeba Mungu afanyaye mambo yasiyowezekana yakawezekana. Na natamka yawezekane kwa jina la Yesu. Ambayo mpaka sasa hayajawezekana, natamka yawezekane sasa katika jina la Yesu. Yale yote ambayo kwako uliyaona magumu, natamka sasa sio magumu tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natamka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yote ambayo uliona magumu na hayajafika kwako yakufikirie katika jina la Yesu. Tosharabata, simama juu, mwambie Mungu asante Baba kwa ajili ya wema wako, fadhili zako. Mungu wangu ninakuabudu. Mungu wangu, inua mikono yako juu, mtukuze Mungu kwa sababu amekuahidi na amekwisha kufanya katika ulimwengu wa roho. Ukishindwa kuvidaka hivi vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho, imekula kwako mwanangu. Mwambie Baba asante. Kwa kumaanisha ukijua kabisa tayari umeshapokea, tayari umeshapokea. Faith is imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Substance of things not seen yet. Tosharamataka posoko tokora basakata. Riseke toko patakata. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa sababu Mungu anakwenda kufungua milango iliyofungwa. Asante kwa ajili ya baba huyu.
Kwa sababu Mungu unakwenda kufungua milango ambayo ilifungwa. Asante kwa ajili ya kijana huyu, mtoto huyu ambaye Bwana akili zake bado zilifungwa, na zifungua katika jina la Yesu. Ufahamu wake ukafunguliwa leo. Mtoto yoyote ambaye kwa jina la Yesu amekuwa afanyi vizuri darasani, leo natangaza ataanza kufanya vizuri katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itamfunika, damu ya Yesu itaosha akili zake, atakuwa na akili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tosharapataka tokopo rimesekentarapo lirala sakatolo pashala mantita likeshokorabasakorabata. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichoibiwa katika ufahamu wako, kilichoibiwa katika nyumba yako, kilichoibiwa katika ndoa yako, kilichoibiwa kwenye maisha yako, kama ni amani, kama ni furaha, kama ni furaha katika ndoa, kwa jina la Yesu Kristo narejesha leo. Restoration power now. Tosharapatakato. Natangaza urejesho sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atarejesha amani yako. Bwana atarejesha amani ya ndoa yako. Bwana atarejesha kazi yako. Bwana atarejesha biashara yako. Bwana atarejesha kila kilichoibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tosharamatakatoko pashakate rimisikitakala likalabu shomonto kolapasika. Sisi tuna kazi ya kumwomba Mungu. Wakorintho wa 3:6-7 anasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Kwa jina la Yesu, mimi nimepanda hayo maneno kwako, sikiliza, na ninaamini ya kwamba akuzaye atendaye haya niliyotamka ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo naamini Mungu kwa ahadi zake hata niaibisha, naamini kwa ahadi zake hata nyamaza, lazima ataisimama na kutenda yale yote ambayo niliyatamka na ninakuhusu wewe katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea. Bwana ndiye atakaye kutendea fadhila na rehema hizi katika jina la Yesu. Toshakarapatako. Baba Mungu, ninakushukuru sana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote, ufanyaye mambo magumu, mambo yasiyowezekana yakawezekana. E Mungu wangu, Baba yangu, watoto wako wa mji wa makimbilio, watoto wako wa mji wa makimbilio popote walipo, na yeyote anayesikiliza mahubiri haya na maombi haya na maneno haya ya kinabii popote alipo na akayaamini katika jina la Yesu, awe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, Mungu naomba ukamtokee mzima mzima, ukashuke na kumpa hitaji la moyo wake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asiwepo yoyote ambaye Mungu atakuamini wewe kwa kile ulichotamka alafu ukanyamaza. Baba, naamini hujawahi kufanya hivyo na hautafanya hivyo kwa watoto wa mji wa makimbilio na kwa watoto ambao wametamkiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa machache haya Roho Mtakatifu nimeyaomba, yaliyo mengi Mungu tenda mwenyewe kwa rehema, kwa utukufu wako, kwa kuwa wewe ndo mwanzo, wewe ndo mwisho. Katika jina la Yesu tu mmoja na apige kelele aseme amen. Tosharapatakatokoposhokoto rimeseketirikayakashakata. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you my Redeemer. Thank you my Savior. Sheramotokota. Mungu akubariki mwanangu. Ni muulize katibu, shukuru Mungu, tuahirishe ibada yetu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya ibada hii takatifu. Mungu wetu, tumeweza kuona mkono wako, tumeweza kuona namna ambavyo Bwana umetembea katikati yetu. Asante kwa ajili ya wababa, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya watoto wetu wa kiume na wa kike. Mungu, tumeona nguvu yako inatembea, tumeona jinsi ambavyo Bwana umeweza kusema pamoja nasi. Hivyo Bwana, tunaamini kabisa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataendelea kutukuza zaidi, ataendelea kutujenga zaidi kwa kupitia maneno yako ambayo Mungu umeweza kutufundisha mahali hapa. Utukufu wako tunakurudishia wewe Bwana Mungu mfalme wa amani. Naomba Bwana ukamtangulie kila mmoja wetu tunapoahirisha ibada hii, tuendelee kuona nguvu yako ikitembea katikati yetu. Na pia Bwana, tazama, tuna wajibu wa ibada ya pili tena. Bwana, ukaturudishe kwa ajili ya kuendelea kupokea maneno kutoka kwako Mfalme, na kushukuru kwa mambo yote na kwenda kinyume na kila mamlaka yoyote ambayo inajihuzulisha kwa watu wako, hiyo ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Baba, nauliza uponyaji wako ukawe pamoja nasi sote katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Amen. Basi nikuombe sana sana, kwa neema ya Mungu akujalie kuwepo ibada ya jioni. Jina la Bwana libarikiwe sana.